Chini ya nyota, tuliapa chini ya mwezi, hakuna kuta zitakazotutenganisha. Hakuna jua litachoka, wanaweza kuzungumza, wanaweza kuhukumu, lakini moyo unaijua kweli, upendo hautakufa. Oh, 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 oh.
Chika, mambo?
Poa vipi?
Ah, safi. Ah, unajua nilikuwa naelekea hapo kona. Yeye na anakatiza hivi nikakuona mapigo ya moyo pa. Chika, nakuomba please, usinifanyie hivyo. Mimi mwenzako mimi nakupenda.
Unataka nikupe majibu gani? Eh? Hivi unafahamu kwamba mtihani ni unajibiwa mara hii moja? Nadhani majibu yangu nimeshakupa na ni uhakika. Sina muda wa kukujibu tena hilo hilo swali ambalo unaliulizaga wewe kila siku. Nataka niwe na amani. Jibu langu mimi ni hilo hilo, sina jibu lingine, naomba niache.
Chika, usinifanyie hivyo Chika. Chika.
Nakupenda sana na moyo wote, mbona unanikata na sifa zote?
Niache.
Toto wa mwenzio mimi nateseka, nangaika huku kilio kimebweka. Penzi oh, penzi ni maumivu tu, kila nikipenda mimi nabaki kuu. Nakupenda sana, siwezi kuficha. Macho yetu yakakutana, mioyo ikasema kweli, maneno hayatoshi, hisia zika. Macho yetu yakakutana, mioyo ikasema kweli, maneno hayatoshi, hisia zikaelea angani.
Mbona umechelewa? Usiniangalie na kuuliza mbona umechelewa?
Kuna mtu tu njiani kanichelewesha. Yaani, ndio hivyo.
Hapana.
Aliniita tu na maneno yake ya ajabu ajabu nikampotezea.
Nani nani?
Simfahamu.
Unaweza kuitwa na mtu mjui?
Eh. Kwani wewe hujawahi kuitwa na mtu ambaye humjui?
Simu zangu umeziona tangu muda gani?
Saa 6 nyuma.
Kwa hiyo
Nisamehe bwana, tuachane nayo.
Okay. Mimi nilikuwa nimekumisi mzazi wangu na nasema nikufind maana siku nyingi kweli hatujaonana. Si unajua tena.
Ni kweli, na unaona kabisa mambo ni mengi. Unajua wewe unapambana na mimi napambana.
Eh. Na baba. Halo baba.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullah. Vipi?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana atakuachia nafasi kuondoke.
Mimi nina watu lakini mzee, sio kwamba sina kazi, sina, kuna mzigo wa mtu nimekuwa nao.
Hapana, hapana, wewe ukaja mezani waitana mwenyewe, kuacha hizo bana, hebu fanya ujukumu na ulinzi.
Wewe mwambie aende tu.
Kelele za nje, lakini ndani ni kimya. Wanasema haiwezekani, sisi tunaishi ndoto. Kila hatua ni hatari, lakini hatuna hofu, kwa sababu penzi letu lina nguvu zaidi ya maumivu. Tuliapa chini ya nyota, tuliapa chini ya mwezi, hakuna kuta zitakazotutenganisha. Hakuna jua litachoka, wanaweza kuzungumza, wanaweza kuhukumu, lakini moyo unaijua kweli, upendo wetu.
Kama kawa. Shwari.
Shwari kabisa.
Au mengine?
Mambo ni shwari.
Au umepoa?
Nimetoa mazingira hapa hivi. Hakuna kitu kinachoeleweka.
Dili leo zinasemaje?
Ah, dili leo hapo ukiangalia unavyoona hivi watu wame chakalika kila siku. Kila samaki wadogo.
Mimi mpaka nishachoka.
Unajua mimi sometimes mpaka natamani niache hii dini, mshikaji wangu.
Sasa kwa nini tena?
Hebu angalia basi, wewe chukulia tu mfano, ona tulivyopaki vyombo, cheki tulivyopaki vyombo. Maisha wiki ya pili sasa hizi.
Sasa kakaangu, ukishaanza kukata tamaa mapema hivi itakuwaje?
Sio kukata tamaa mapema anko.
Itakuwaje?
Wewe mwenyewe hali ya maskani unaijua, sawa?
Ah, ndio.
Pale kuna dogo maskani, kuna mzee mwenyewe mishe zake hazieleweki. Wewe unategemea mwanangu mama yetu tunaendeshaje? Yaani mimi sometimes mpaka natamani nibadilishe hata dini.
Mdogo mdogo tu, mdogo mdogo tu. Kila kitu kina wakati wake. Sasa vyombo sio issue.
Si wiki hii sasa. Angalia
Sikia, sikia bro, nikwambie vyombo sio issue. Issue ni kupambana. Una moyo gani? Jitoe, pambana, unaona? Wacha
kama nikusubiri, tumesubiri sana anko.
omba kwa Mungu ndiye anayetoa riziki.
Ila sema nini? Ndio kuna hapa nina issue zinanivuruga sana. Shemeji yako yule Chika. Sawa. Yaani issue bado ni ile ile ya kubadilisha dini.
Mm.
Unajua? We mzee wangu mwanangu unamuelewa man. Mzee yule swala tano.
Namuelewa? Mm.
Maskani wote unajua tulivyolelewa sisi.
Na namuelewa vizuri, nampata.
Sasa mzee mpaka saizi anataka nioe. Lakini mimi nampenda Chika. Nampenda Chika. Lakini sasa changamoto ya Chika ni dini. Siwezi kumuoa yule binti akiwa Mkristo pale. Kwa mwanangu ndio hivyo yani. Yaani leo ndo nimeongea naye walau kidogo.
Mm.
Naona kama kaanza kuja kuja nini ananielewa swala la kubadilisha dini. Kaniambia atalifanyia kazi, sasa ndo nasubiria. Naoa mimi sawa. Sasa mzee yeye ataacha kuja kwenye harusi yangu mimi mwanae.
Hata kama sikia, hapo tunafanya dili, kuoa unaoa, masuala ya mzee tuachie.
Unajua sometimes wale kuangaliaga kama zikongo muda mwingine.
Nichukulie tu hivyo, wewe nichukulie hivyo. Sio nikikwambia unachukulia vitu ya mimi sawa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Ile tu hivyo. Yule dem tunamkaliza chini, tunamtia maneno, maneno maneno kweli. Maneno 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 kweli. Yule dem tunachukua.
Omari, Omari.
Ah,
Aise. Wewe naona ushaanza kumfanya twende. Naona ushaanza kusikia njaa wewe.
twende wapi?
Naona ndio atoje. Tuingie tu tukazungumza tunafanya nini sasa?
Basi sawa, ila mimi waga nakwambiaga, unaona kama mimi waga nafanyia vitu fulani.
Wewe twende bana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiongea labda au wewe unaona ndio ile kuongea mapya.
Sawa, wewe nimeshakwambia tunafanya.
Huku unaenda wapi?
Mimi nimetoka kule, nimeenda kutembea tembea, nataka nitembee.
Umeanza.
Sasa jana nimeanza nini hata kutembea nisitoke?
Uliniambia mbona mimi nikitoka nakwambia.
Lakini dada,
Sipendi tabia yako.
kana umenuna, shida nini?
Wewe acha tu shoga yangu, wewe acha. Nitakuhadithia tu nyumbani.
Dada, siku nyingine nikitoka nakwambia.
Sawa mdogo wangu kipenzi, usijali. Badilika. Aya, usichelewe.
Mioyo ikasema kweli, maneno hayatoshi, hisia zikaelea angani. Dini zetu ni kuta, lakini penzi limevunja mweli. Tulijaribu kuepuka.
Unaona? Kwa yani mambo yanakuwa yanazingatiwa kwenye mambo kama hayo, ushaelewa?
J. J, nakuita.
Naitwa mjomba.
Mshangazi mwembamba ule mwanangu. Ule ni mshangazi au unajichanganya?
Mali ile pale. Piga. Chumba nenda kapige.
Mshangazi ule ni mshangazi au unajichanganya?
Kapige potea mshangazi pale mwili ni mwili tu ule.
nakuita,
Najua.
Eh, fresh.
Haina noma mwanangu.
Je, unajua mimi nilikuwa nakutafuta kote.
Ah, usijali, mi niko tu pale na marafiki zangu tumechili, tumetulia zetu. Mi mtaani siwezi kuonekana yani.
Alafu je, ombi langu umenikubalia?
Kupenda ile ile.
Kweli?
Ndio.
Haya.
Macho yetu yakakutana, mioyo ikasema kweli. Maneno hayatoshi, hisia zikaelea angani. Dini zetu ni kuta, lakini penzi limevunja mweli.
Tulijaribu kuepuka, lakini hatukuweza kabisa. Tumevuka mipaka, tumevunja
Baby mwenzako nimechoka.
Kidogo kutembea kidogo tu mpaka hapo umeshachoka kweli.
Jua lote hili ulione tu wewe.
Na tu.
Tumevunja minyororo, hata kama dunia inatukataa, tutaendelea. Upendo wetu ni mwanga, hakuna giza litazima.
Unajua nini baby?
Ni safari.
Nikiwa karibu yako, yani najihisi yani sipo kwenye dunia.
Na kwa uongo wewe.
Kweli.
Ila unajua nini? Mimi mwenyewe nimefurahi sana leo kwa kweli. Kwa sababu naona kama vile ni bahati fulani ndio imetoka kwenye maisha yangu.
Kweli.
Na zaidi ya miezi kadhaa sijaona. Mimi nimejaribu kuongea na baba. Nimejaribu kuongea na mzee kuhusu lile swala letu la ndoa. Lakini yani mzee amekataa mimi. Kakataa kabisa. Nimemshawishi sana. Yaani unajua sana, nimemshawishi mno. Lakini yani hajanielewa hata kidogo.
Kwa hiyo wewe maamuzi yako ni yapi?
Mimi kiukweli baby sina hata maamuzi mengine hapo mbele.
Haiwezekani wewe ukose maamuzi, yale ni maamuzi ya mzazi. Na wewe maamuzi yako ni yapi? Nataka nisikie.
Na yule ndo yani mzazi ni mimi yule. Siwezi kufanya maamuzi mengi.
Basi tuachane.
Subiri sasa. Ngoja.
Hapana. Siwezi.
Unafikiaje hapo unatoa kauli mbaya kiasi hiko?
Maneno ulionitolea hapo ni mazuri unayoyaona wewe.
Kwani mimi nimekwambia basi
Ni maneno kabisa ya kunivunja moyo.
Lakini ona, subiri Chika. Ngoja kwanza. Ona, nisikilize basi. Ona.
Niache.
Chika.
Niache.
Chika.
Ni mshale wa moto.
Chika. Chika.
Mbona unanikata, sijui kosa langu. Kilio changu kimekuwa wimbo, kila usiku naimba bila sauti. Nakupenda sana na siwezi kusita, lakini moyo wangu sasa unajuta. Penzi oh, penzi ni maumivu tu, kila nikipenda mimi nabaki